Sasa masichana yangu malikatalia ma Nairobi kabisa. Wacha wakae huko hiyo Nairobi yao watakuja kunipata hapa. Hata sikukuu hawezi kuja. Sasa hata watakai kujua wako na mama kwao. Sasa unaona nimezeekea hapa mpaka nimekuwa mrasta. Sasa hawa watoto wangu sijui nitawafanyaje. Hata tarehe 25 hawezi kukuja kukula sikukuu wakulianie na mama yao. Wacha nifagie fagie nje kabla wakuje. Hiyo mifupa nayo mifupa inakataa, lakini nitajitahidi tu. Hata huku kumekakaukiliwa, hata ni kama hawakujali. Hata hawa watoto sijui. Hawa watoto, lakini Mungu atawasaidia. Waka nyumbani hawaendai, sijui ni nini niliwakosea.
Ndio Shiro anakuja.
Wow, my son. Oi, oi, oi. Mtoto wangu, habari ya Githurai 45.
Vizuri.
Mombi, dada yako amekuja. Habari ya Githurai 45.
Vizuri.
Sasa mambo ya Nairobi inawapeleka aje?
Iko sawa lakini
Inawapeleka vizuri. Mombi, peleka hiyo shopping. Hiyo shopping najua atakula mpaka atoke huku. Alafu abebe kuku na mahindi. Unajua watu wa Nairobi tumewazoea. Anakuja na shopping ya 200 abebe kuku na mahindi. Na bei kuku na mahindi unajua tunauza pesa. Hizi jogoo ni 1500. Alafu lakini wachana na yeye, ni mtoto yako. Unaendeleaje Nairobi?
endelea poa.
Kwani ulipataka hawa watu wenye wanaitwa masponyo, masposa?
Anaitwa masponsa.
Kwa nini uendagi nyumbani? Hapa ni masposa wamekuharibu.
Hapana shosho.
Oh, woi mtoto yangu, nimefurahia kukuona. Nilikuwa nafikiria hata hii December sitakula na wewe Christmas, lakini nimefurahia kukuona. Mungu akubariki. Sasa ingia kwa nyumba uone ukawasalimia hapo ndani.